Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Irene Uwoya. E bwana, Irene Uwoya kavuta Hammer.
Hama. Hatari.
Alafu plate number pale imeandika Irene Uwoya.
Tajiri mahela. Ana pesa mwanamke huyu.
Dada anapata wapi hela?
Na leo saa 12 alisema jioni ya leo kuanzia saa 12 atakuwa na press conference, atakuwa na anaongea na kusherehekea na waandishi wa habari. Inabidi tuwe pale. Kama tutapata time.
Tutakuwepo pale.
Okay.
Sasa sisi tukiwa pale sasa tunakuwa busy, tunashindwa hata kuchukua matukio.
Leo tutakuwepo pale, tutakuwa hatutaangalia uzuri wa mwanamke, tutakuwa tunachukua matukio. Kwa sababu mara nyingi wewe unazubaga sana ukiona watoto wazuri unasema
Kuanza kuchambua ili kesho nije ndio tuchambue vizuri.
kwa undani za ndani zaidi.
Kwa undani zaidi.
Okay?
Irene Uwoya bwana kavuta range. Kavuta Hammer.
Ha. Okay?
I say kila siku mambo ni moto.
Mambo ni mapya. Mwanamke inaonekana kama hana mtu ambaye walisema Mange Kimambi alisema ni yule bosi Bosi wa Yanga.
Bosi wa nani?
Okay. Ndio anayewezesha kila kitu pale.
Yaani pale mkurugenzi wa nani? JSM.
Kwa hiyo ndo ashapenda toto lizuri nini hasa kwamba wewe lazima unizalie katoto kamoja. Unajua ogopa sana yani unachotaka mimi unizalie. Yaani mwana
Kwa sasa katika hicho kipindi cha kumzalia unakivuta hata miaka 5.
yani mwana sasa nini alafu unakuwa uko busy busy yani ili kwa sababu unaweza ukamzalia afa akaacha huduma zikapungua.
Si ndio?
Kwa hiyo inabidi nao uweze kuchenga ziwe nyingi Tuzalie mtoto mmoja wa kiume. Alafu unaona kuna roots zinakuwa ni nyingi zaidi ya maelezo. Usiombe. Tayari.
Sasa Irene Uwoya akaposti hapa bwana video akiwa kwenye gari hiyo kali. Hebu tuangalie hapo. Alafu nakuja na kusema hashtag drama queen.
Anajiita drama queen. Okay. Hatari. Mwanamke huyu ni hatari sana. Una pesa hawa? Hadila sana. Angekuwa dadangu.
Alafu Zari Nation akaja akasema huu mwaka wa Mange.
Anapiga matukio mazito.
Mange Kimambi.
Kama Mange Kimambi ndio alizarau ile range ya mwaka 47 sije. Range yenyewe ya mwaka 47 analingia range. Lakini sasa anazidi amevuta Hammer. Zamani unajua Hammer ilikuwa ndio ndinga moja ukiwa nao
Hadi ilishika namba 1 duniani kwa kuwa na gharama kubwa.
kwa zamani kwa ukiwa na mkoko kama huu wanakuheshimu. Ndinga moja ambayo imepanda juu na thamani la juu kama gari la Hammer. Sio Rolls Royce.
Uncle Zuma akaja akasema kwamba ukiachana na hilo rihama, hayo maandishi ya kifuani, huo mstari mwishoni, mbona kama umeandikwa Uncle Zumo?
Haya bana.
Hapa akaja akasema kwamba au mwingine akaja akasemaje huyo? Anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Anasema kwamba fanya kazi na wewe unakwama wapi aisee? Huyu hapa akaja akasema ukiachana na hayo ya kifuani, hebu nisomee hayo ya mkononi kama umpati maizumo. Okay. Huyu hapa akaja akasema jamani, mimi siwezi hama. Huyu hapa anasema kwamba drama queen, wow, le madam. Hapa Irene Uwoya akaja akasema akaweka moto kwa sababu kwamba misihama, kwa sababu kwamba roho yangu ilivyo mbaya, nilitaka kusema hiyo gari sio yako, umeweka jina ili utrendi. Da.
Roho mbaya ndo ina sasa itakuwa sio ya kwake.
Hapa sasa nimeshaandika hapo tayari manake
Irene Uwoya. Hatari.
eti roho yangu ilivyo mbaya, nilitaka kusema hiyo gari sio yako, umeweka jina ili utrendi. Yule mwingine akaja akasema kwamba nawakumbusha tu tubuni na kuamini Injili, maana ufalme wa Mungu umekaribia.
Ya Amina. Bora anakumbusha neno la Mungu.
Kuna watu wataanza kusema kwamba tafuta hela.
Sasa umenishtua mtumishi. Umenishtua. So ubarikiwe, ubarikiwe, ubarikiwe mtumishi. Sasa kwamba nilimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Huyu hapa akaja akasema kwamba tuambie chimbo unalopata hao mabwana na kukupa Range Rover, maana wenzio tunapewaga 40,000 tu. Tena kubwa hivyo.
Ni nyingi mno hiyo.
40,000, shukuru Mungu
Hela nyingi sana hiyo. Wengine unapewa hela kidogo.
kwa sisi Wahuni.
Unapewa hata 20,000 unaambiwa kanao mwezi. Hiyo kanao mwezi bana bana. Kwa sababu ukitumia bukubuku mwezi inaweza kufikisha.
Au anakupa 20,000 unaenda kulala leo, kesho anakuambia sikupa hela jana. Kesho kutwa jamani, juzi tu hapo nilikupa 20,000.
Yeah. Jana nimekupa hela, juzi tu imeshaisha na kuisha.
Wiki jana nilikupa tu 20,000, kweli leo imeisha.
Kwa hiyo ni yeye ana mchakato, yani yeye mabegi yake au pesa zake ni kuanzia milioni 5, 10 kuendelea 20 hivi, ndio pesa zake ambazo akipewa alafu baby, nimeshakuingizia pesa kwenye akaunti yako, umeshaona? Yaani ile wenyewe sio kuijia hela. Nimeshakuingizia, inaweza tu message inaingia pale kwamba umepokea kiasi cha milioni 10 kwenye akaunti yako.
Huyu hapa akaja akasema, huyu hapa akaja akasemaje huyo? Anasema tusamea Irene Uwoya jamani, tumekoma.
Sawa? Mambo ni mengi sana mama.
Tumekoma. Sasa kwamba bosi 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 utatuua. Turudi gym kidogo sasa. Ameanza kunenepa nenepa eti.
Kasha sio kawaida tu. Mbona kama vile wa kawaida tu hivyo hivyo. Kama kananepa sana.
Sema ile dada hata alifanyagi mazoezi hadi mwili wake uko hivi hivi twiti.
Lakini kwa vile vile na anakula sana, yani mabata kama yote, lakini yuko vile vile, yuko vile vile Aristote. Natamani Hammer angekuwepo kwa sauti ya Aristote inasikika. Yaani sema kuna raha fulani ambayo tunazikosa kutoka kwa Aristote, ila basi tu yani. Hapo Aristote ndio angekuwa anaongea hapo hizi Hammer anaisifia.
Watu wa pesa, watu tunataka watu wapya.
Tanzania nzima hakuna mwenye Hammer mwanamke Aristote.
Aristotle.
Mwanamke kweli, kuna mwanamke ambaye ana Hammer Tanzania tofauti na huyu?
Hamna.
Labda wapo wale matajiri ambao tuwafahamu.
Labda wale ambao tuwafahamu.
Wapo wale ambao waliopendezesha jiji la Dar es Salaam ni wakina nani?
Kuna wanawake na wanaume.
Kwa sababu kunakuta kuna wanawake ambao wana pesa nyingi sana wamependezesha jiji.
Hiyo ni kweli.
Inaga na wazaka tu jiji mpaka likawa zuri hivi, na hizi nyumba sio za serikali, ni za watu. Naogopaga sana hapo hapo.
Kwa sababu kwamba Irene Uwoya, ila wewe dada utasababisha wadada wenzio wasogezwe vizazi ili wapate maisha mazuri kama wewe. Haya bwana, sisi chafya na tumbo la kuhara tu.
Sababisha kizazi kisogee mbele kabisa. Kwa sababu anataka maisha kama ya kwako.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba kama ni kudinywa, aisee, wewe ndo mkeshaji unaamka nayo ili upate senti za kuja. Okay. Huyu hapa mwingine asema kwamba nasemaje huyo, mwache kuomba michango, Mungu apendi majivuno.
Ameomba.
Yaani hapo labda siku pata tatizo.
Kwani ameomba? Siku akipata akiugua. Jamani. Kwani hapo amejivuna nini? Haja kutukana, amepost tu picha yake hiyo, wewe ndio umeenda kuangalia. Lakini hajajivuna kusema.
Walimsemaga mnalafu sija kuomba michango na hajaomba kweli. Lakini sio ampona.
Maisha yanaendelea. Maisha nani mna love? Na sivi yuko huko Barcelona huko.
Mnalavu angeomba mchango.
Wasinge watu wangetuma hata wachache mno wenye utu wangejitokeza wachache mno. Lakini wengi wangeweza kutukana nini, lakini hapo ni kwenye matatizo.
Kweli.